Kitu hakipo sawa
Ila pia kwa sababu nakupenda.
ambacho huenda kina nguvu kutuzidi hata sisi.
We kila siku unanikwepa, unanikwepa, unakopa kwenye biashara yangu alafu unanikimbia.
Dada, sina hela.
We huna hela eh?
Michael, naomba tu kidogo leo. Mwenzako nimezidiwa, eh? Alafu tukishafanya leo nitavumilia mpaka hiyo siku ya harusi.
Hapana mpenzi, nimekwambia niko kwenye harakati za kufunga ndoa na wewe. Hebu vumilia kidogo.
Hapana Michael, mimi nimezidiwa, naomba tu kidogo. Michael, wewe ni Anisi? Eh? Au una mapungufu ya nguvu za kiume unaogopa nikijua nitakataa kuolewa na wewe Michael? Eh? Najaribu kukuonyesha mwili wangu, nafanya kila jitihada na kutega mwanaume wewe, lakini bado ni mgumu kama nini. Hauna matatizo afu hutaki kuniambia? Eh? Au una jinsia mbili mimi ni sijui? Eh? Wewe ni mwanaume wa namna gani wewe? Michael, kama unipendi na mwanamke mwingine si uniambie, mbona mimi nafanya kila jitihada, kila hisia, kila kitu nafanya kwa ajili yako, lakini wewe hata uoni. Eh? We Michael. Kwa nini mwanaume likoje jamani? Mbona kuna majitu mengine yanakera?
Nimegundua makosa yangu. Nimegundua sikupaswa kufanya yale niliyokuwa nafanya. Mimi kama mwanamke sikupaswa kukutolea maneno makali kama yale. Nimejiona kama dada. Nije nikuombe msamaha, tuanze upya. Tuanze upya maisha yetu wifi yangu. Nimeumia sana kuona, nimetafakari nikaona kwamba wifi yangu, naomba yale yaliyopita yote tuyaache. Wifi yangu, kweli naomba unisamehe. Naomba tuanze upya. Nyumba yetu iwe na furaha. Haya maisha tunaoishi sio maisha. Najua yote haya mimi ndo nimeanzisha. Na leo nimekuja wifi yangu, naomba ufute yote niliyokufanyia. Tuanze upya wifi yangu. Tuanze upya. Maisha mazuri ni ya furaha. Na mimi nitapenda sana kuona furaha yangu mimi na wewe. Kwa sababu mimi ndio nimeanzisha. Na nimegundua makosa yangu wifi yangu, naomba unisamehe. Umenisamehe wifi. Tuanze upya. Wewe. Wewe. Tasa wewe. Ukategemea mimi nishuke. Ukategemea mimi nishuke nikuombe msamaha. Kwa kipi? Kwa kukaa hapa unamsubiri mdogo wangu kamnyonye damu ndani. Na unamnyonya damu kila siku, hakuna kinachoendelea. Hauna mafanikio, huna matunda unaotoa yoyote yale. Yaani umekuja kujilaza huko kwa ajili ya kumuita tu mdogo wangu. Unategemea mimi nikuombe msamaha? Labda niwe nimekufa, mzimu wangu ndio uje ukuombe msamaha wewe shetani wewe. Mimi nilichokuambia mimi nataka shangazi. Umekuja kujilaza hapa eti umenipokea kabisa mimi nikuombe msamaha wewe. Tasa kama wewe nikuombe msamaha wa nini? Shenzi wewe.
Safi.
Vipi biashara zinaendaje?
Biashara zinaenda vizuri, Mungu anasaidia. Tunapambana.
Kwa kweli, maana ni ukiwa mfanya biashara inabidi uwe na roho ngumu sana. Maana wateja ni wasumbufu. Maana kama juzi dukani mtu anakuja anachagua hivi, anasema sitaki, sitaki, mwisho wa siku anunue. Yaani kwa uvumilivu wangu, nilijua kuna biashara sijui itakuwaje.
Sasa utafanyaje? Ndio biashara yako na ndio umeamua kuifanya.
Kwa usumbufu, mimi wa biashara sina. Au hizo nyinyi biashara zenu kubwa kubwa nyinyi hawasumbui?
Hizi ndo balaa. Yaani una mtu unapigiwa simu mpaka unasema da, utafanyaje? Lakini kwa kuwa ndo kazi yako, ndo inakuingizia riziki, itabidi uvumilie tu. Mimi mwenyewe kuna muda yani nasema hatari, lakini itabidi nifanye. Maana sometimes kuna muda mtu anakopa mzigo lakini hakupi pesa, unaona, hakurudishi pesa yako, mnapelekana huku na kule kwenye vyombo vya sheria, lakini unashangaa ndo hivyo, lakini navumilia.
Nataka moyo kwa kweli.
Ndo hivyo, utafanyaje? Mpenzi, hebu subiri nakuja mara moja. Sawa.
Sawa.
Kilio hakiishi ni majonzi, machozi hayakauki ni simanzi. Lusifa ni kiota cha dhambi, kumtii kumuabudu ni dhambi. Ona nakosa uhuru. Ni heri kufa masikini kuliko tajiri wenye mateso. Ni heri kulala chini niwe na amani ya moyo. Dunia ina mengi, ona leo najuta, najuta, najuta. Ila mbona nakosa amani, nahisi kupagawa. Mama yangu kumfanya mpenzi. Oh, Nelia. Yani maumivu, maumivu, kilio hakiishi ni majonzi, machozi hayakauki ni simanzi. Lusifa ni kiota cha dhambi.
Michael, wewe unajibu kirahisi sana, lakini hapa kuna kitu hakipo sawa. Maana yule mtoto alivyoniona tu alianza kupiga kelele na kumuita kaka yake, huku akisema kwamba mimi sio mtu, natisha. Na wewe Michael unajua fika kwamba sisi watu kwa macho ya kawaida wanatuona ni watu, lakini kwa macho ambayo sio ya kawaida sisi sio watu, tuna muonekano mwingine kabisa. Sasa najiuliza yule mtoto amenionaje kwamba mimi sio mtu wa kawaida? Hapo ndipo swali linakuja.
Miki, mimi naona unaanza kudata mdogo mdogo, na unavyosema kwamba huyu mtoto amekuona, mtoto mdogo anawezaje kukuona kwamba wewe sio binadamu wa kawaida? Mimi naona unakoelekea unaenda kudata. Hebu acha kupagawa kazini, utakuja kuharibu kazi.
Tatizo lako wewe Michael, hutaki kuniamini. Mimi sijapagawa eti. Ninachokuambia namaanisha na nipo serious. Hebu nielewe basi.
Miki, hebu kumbuka, hakuna binadamu yeyote anaweza kujua kwamba sisi sio binadamu wa kawaida, na hakuna atakaye kuja kujua kabisa.
Hebu acha kupagawa.
Mimi sijapagawa. Na ninachokuambia namaanisha na nipo serious. Jaribu kunielewa basi.
Yani maumivu, maumivu.
Michael, nilikuwa naomba unisamehe kwa maneno niliyoongea, maneno makali, kukuita wewe sio mwanaume, wewe sio rijali. Naomba unisamehe kwa sababu mimi nimehisi labda una mwanamke mwingine huko nje anakutimizia haja zako, na ndio maana niliongea yale maneno kwa hasira, Michael. Ila pia kwa sababu nakupenda.
Irene kipenzi, wewe hujui ni jinsi gani nakupenda. Nakupenda sana mpenzi wangu. Nimekusamehe.
Kweli, Michael, umenisamehe. Asante.
Najiona mwenye bahati kuwane, sio kwamba nimemroga, penzi limefika mbali mshanga.
Mdoe, mdoe. Mdoe, mdoe, wewe simama hapo. Wewe nimebora nimekuona. Hivi wewe unanichukuliaje mimi wewe? Eti unanichukuliaje? Vipi kuhusu pesa yangu?
Dada, pesa yako nakupa.
Wewe ni mwizi.
Mwizi tena?
Tena sio mwizi tu, ni tapeli. Umeelewa? Kwa sababu kila siku unamtuma dogo wako, anakuja pale ananikopea vichipsi, dada kaka kanituma naomba nikopee viandazi, nikopee sambusa, nikopee ndizi, alafu imefika 5,000 wewe umekimbia. Unaniona kule, unakimbia, nafanya kukuita unajifanya unisikii. Wewe umeona ni sawa kweli?
Dada.
Wewe kila siku unanikwepa, unanikwepa, unakopa kwenye biashara yangu alafu unanikimbia.
Dada, sina hela.
Wewe huna hela eh? Wewe kila siku unanikwepa kwenye biashara yangu. Leo inabidi niondoke na hizi ndala zako.
Dada.
Achia. Lete hivi viatu.
Dada.
Lete. Lete hivi viatu. Yaani sisi nikuvuna hiyo suruali. Wewe ni mtu gani kila siku nakudai?
Dada, usinifanyie hivi.
Dada.
Ndio.
Kuna nini hapa?
Yaani huyu ninamdai 5,000 yangu sio leo wala sio jana, ni muda mrefu. Na kila anaponiona ni ananikwepa. Ananiambia mara leo mara kesho. Kwani namuona sasa? Leo napita pale nakaanga vichipsi, ananikimbia. Nimefanya kuja kumkamatia hapa barabarani.
Sawa. Kwani unamdai bei gani?
Shilingi 5,000.
Yeah.
Asante. Na wewe mwanaume mzima, yaani mpaka ulipiwa na mwanaume mwenzio, wewe ni wa nini? Utasipoangalia wenzio atakuja kukufanya tabia mbaya mshenzi.
Miki, nashukuru sana kwa sababu umenitoa kwenye udhalilishaji. Miki, naomba nifanyie ule mpango wa kazi kwa sababu maisha yangu ni magumu sana. Maana huyu dada angenidhalilisha hapa mbele ya watu.
Yaani unadhalilika kwa ajili ya 5,000 tu, unakosa 5,000 Mdoe?
Hali ni ngumu Miki.
Sawa Mdoe, ila mimi nitakuja nyumbani na tutazungumza vizuri. Sawa?
Sawa.
Kwa makini Mdoe, isijirudie tena hii.
Ni maumivu, maumivu, kilio hakiishi, ni majonzi, machozi hayakauki, ni simanzi. Lusifa ni kiota cha dhambi, kumtii kumuabudu ni dhambi.